Mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans umemalizika hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, ambapo tumeshuhudia Young Africans wakiibuka na ushindi wa mabao 4-0, wakiendeleza ushindi baada ndani ya mechi tatu mfululizo, wakishinda bao 3-0 dhidi ya Mashujaa, wakishinda 4-0 kule KMC Complex mchezo uliopita, na leo pia wanashinda 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Nini ambacho kimetokea? Makocha na wadau wengine ikiwemo msemaji wa timu hiyo wamezungumza na kuelezea nini ambacho kimewapa mafanikio na ushindi huu ambao Yanga inaonekana kuyapata hivi sasa. Hii ni Jambo TV, taarifa na ripoti za kimichezo kutokea jijini Dodoma. Karibu tazame yale ambayo yamejiri baada ya mchezo huu. Mimi ni Emmanuel Shazi na ripoti moja kwa moja kutokea Dodoma.
I would like to say a big congratulations and a lot of credit to my players. What an amazing performance of them from the first minute until the end again, because we played like now 3 games in 7 days, but we still went from the first minute to take the game in our hands, to try to entertain, of course, the beautiful supporters that came. But not only that one, I think the effort, the attitude of my players, the intensity of them, this is what we want. Now we just have to keep on 90 minutes. We can't, of course, but it's step by step. We are on the right direction. A lot of credit, the victory again to the players. I would also like to congratulate and thank you for my staff. Also, we work 24 hours to improve everything with the players. Of course, we have amazing group of players, we have amazing group of staff and amazing supporters. We can just be happy about it, and this is the right step.
Coach, this is the third consecutive game. Yanga scores from 3 goals and above. What changes have you made from your striking force since Dube and Clement Mzize have started scoring? It has been a continuous thing from them till today's match.
No, we just stay compact. From the striker to the defenders has to be around 35 meters. We have to stay close to each other because then we can press. If we are stretched, it's very difficult. So this is actually the key. We have to work as a team. Everyone has to run, sprint back, sprint forward, because if one doesn't do the job, their team will suffer. We don't want this. And I also have to give a lot of credit again to the whole team, how they defend together and how they attack together. And this is the thing.
Coach, Clement Mzize is incredible under your hand. What did you tell him the first day when you meet him?
I didn't understand. Sorry, sir.
Clement Mzize is incredible under your hand.
Yes.
What did you tell him on the first day?
I think that the team is incredible, not him. The team, because without the team, he will also struggle. So the team is incredible team with individual fantastic players, but we have to be a team, and this is what we are now, and this is where we can be proud of.
Coach,
4 goals scored today. How do you rate your opponents?
Congratulations to the opponent. It's a very difficult team to play against. Very, very tough. They also very danger on the counter-attacks. They have fast players, so it was not easy at all. So I think that this team is well coached, well structured, and I also would like to give them the credit for a fair and tough game.
Coach,
Coach, Prince Dube scored.
Yanga plays after 2 days consecutive. How do you maintain the fatigue? How do you maintain the rotation of the players?
This is our periodization. This is how we try to maintain that everyone gets fit, but doesn't go on this kind of injury level. Yes, it's a danger one, but we are trying that we do our best. My staff with me, and this is actually the goal. It's hard work.
Coach, Prince Dube scored today, and he is on the list, on the top scorer of the league. Some fans have been asking themselves, why is not the penalty taker of your team?
Because again, we are a team, and this speaks to Dube, what an amazing character is, because he's not selfish. We are a team, and he wants to share with his teammates, and this makes a great team.
Coach, Last question. What a gift do you prefer to Young Africans? As we all know, tomorrow it's Boxing Day, and today you won the game.
I can only say thank you, and I hope with the victory we did, they will have a beautiful day.
Thank you, coach.
Thank you, guys.
Hii tumestahili kuadhibiwa.
Kivipi?
Tumestahili, tumefanya makosa ya kizembe, wametuadhibu. Kama unafanya makosa ya kizembe na quality ya wachezaji waliokuwa nayo Yanga unakuadhibu. Wala tusizunguke kwenda huku kwenda huku. Tumefanya makosa na tumestahili kuadhibiwa.
Pengine uliingia na game plan ipi leo kuikabili Young Africans?
Na tuliingia na game plan nzuri tu, imeharibika baada ya dakika 20 kwa sababu sisi tulipata nafasi mwanzo mwanzo kabisa. Tumepata nafasi tukaichezea. Unaona, tukaitupa. Lakini wao wamekuja kupata nafasi zile ambazo mistake tunafanya sisi, wametuadhibu. Na ndio football ilivyo. Ukifanya makosa mwenzio akiyatumia vizuri na kuadhibu. Kwa hiyo
Umeridhika na magoli yote kocha ambayo amefunga?
na ndio maana nimekwambia fuata kauli yangu ya mwanzo, tumestahili kuadhibiwa.
Coach, mpango kazi ambao ulioandaa kwenda kuwakabili Young Africans na kile ambacho wamekionyesha wachezaji kwenye mchezo wa leo, umeridhishwa nao? Wachezaji wameonyesha kile ambacho ulikiandaa?
Sasa mpango kazi unapopanga mwingine na kwenda kuufanyia kazi anaenda kuufanyia mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri mpango kazi tuliopanga umekwenda ukafeli. Umefeli na tukafanya makosa kama nilivyokuambia ya kizembe, tumeadhibiwa. Na ndio maana nimekwambia tumestahili kuadhibiwa.
Mmepoteza magoli 4 leo kwenye msimamo wa ligi. Sasa wewe kama kocha, wewe ndo dereva, unazungumza nini sasa kesho ya Dodoma Jiji?
Hii ni ligi. Hii ni ligi. Kwa hiyo kikubwa ni saizi tumeona wapi makosa yako wapi, ni kukaa chini na ili dirisha dogo. Kikubwa ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukaongeza watu waweze kutupush kutusaidia.
Umezungumza kuhusiana na dirisha dogo, labda tayari umeshaainisha kuona sehemu gani unapaswa kufanya maboresho ili kuona mzunguko wa pili ukiwa imara zaidi.
Hayo ni mambo ambayo tunayo yako kwenye plani. Kikubwa unavyojenga, kujenga timu ni kazi kubwa. Tulianza timu, tulianza vizuri. Sasa hivi tumesuasua kwenye hizi mechi kubwa hasa zimetusumbua. Kwa hiyo tunajua ni wachezaji gani ambao tuko nao na tunajibidi tuongeze wachezaji gani. Kwa hiyo tumeona mechi tatu kubwa zimetusumbua, kwa hiyo tunahitaji, unaona, tunahitaji wachezaji kidogo wenye uzoefu waliokomaa waje watuongezee uzoefu ili tuweze kupambana na timu kubwa.
Lakini kocha, kuna kitu kimebadilika. Misimu iliyopita ukiona Yanga Simba zinakuja hapa zinapata tabu kweli kweli, lakini Azam amekuja amepata magoli zaidi ya 3 na leo Yanga amepata magoli zaidi ya 4. Kuna utofauti mkubwa pengine umeitokea katika klabu ya Dodoma Jiji.
Sasa ukianza kuleta historia nitakwambia hata mwaka jana saizi tulikuwa na pointi ngapi? Umeona? Kikubwa ni tujenge timu. Tusiangalie Simba, Yanga, Azam. Kuna timu ziko 16. Umeona? Kwa hiyo tujenge timu ishindane na timu zote. Kwa hiyo tunapopata timu kubwa hizi ndio unajipima. Unaona timu yako iko namna gani.
Asante coach.
Sawa sawa.